Merhabalar. Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Bence olmalısınız. Habari za leo, mko vizuri? Natumaini mtakuwa mko vizuri. Hadi bakalım bu öğretmen ve öğrencisini. Hebu tumwangalie huyu mwalimu na mwanafunzi wake.
Bana baksana sen.
Amesema bana baksana sen, bana baksana sen ni maneno ya Kituruki lakini yaliyokaa kwenye mfumo wa vitenzi na vielezi vya amri. Bana baksana sen, hebu wewe niangalie, hebu niangalie wewe. Hivyo ndivyo inavyomaanisha.
Kim, ben mi hocam?
Evet, sen. Adın ne senin?
Hasan Ali.
Hapa tunamsikia mwanafunzi akijibu kim, yani nani, na yeye anamuuliza mwalimu nani. Ben mi hocam, ni mimi mwalimu, au mwalimu ni mimi? Hocam ni mwalimu, hocam, hoja ni mwalimu, hocam ni mwalimu wangu. Kwa hiyo anamuuliza ni mimi mwalimu?
Evet, sen. Adın ne senin?
Hasan Ali.
Duymuyorum. Adın ne senin?
Hasan Ali.
Hapa mwalimu anasema evet, ndiyo, sen, wewe. Evet sen, ndiyo wewe. Kisha mwalimu anamuuliza adın ne senin, jina lako wewe nani? Adın ne senin, jina lako wewe nani? Mwanafunzi anajibu Hassan Ali. Tunaona mwalimu anakuwa mkali kidogo, anasema duymuyorum adın ne senin, yaani sikusikii, jina lako nani wewe? Au wewe jina lako nani? Duymuyorum, duymuyorum, yani sikusikii, jina lako nani wewe? Mwanafunzi akajibu tena Hassan Ali, Hassan Ali.
Benim dersimde hiç kimse konuşamaz.
Tunasikia mwalimu tena akipandisha tempa na kumwambia benim dersimde hiç kimse konuşamaz, kwa maana ya katika darasa langu ama katika somo langu hakuna mtu anayeweza kuzungumza au anayeruhusiwa. Yaani katika darasa langu hakuna mtu anayeweza kuzungumza ama anayeruhusiwa kuzungumza. Ticha akapanda moto akamwambia
Kalk tahtaya, cezalısın. Dersin sonuna kadar.
Ne?
Kalk tahtaya, kalk tahtaya. Kalk kwa Kituruki ni inuka au simama. Tahta ni ubao, blackboard. Ikiwekwa ile ya ni kiambishi cha mwelekeo, kwa hiyo maana yake ubaoni. Kwa hiyo akamwambia kalk tahtaya, yani